بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea darasa yetu ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi Sirat Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala. Tukiwa tuko mwishoni mwa hiki kitabu, leo tutasoma Mu'jizatul Qur'ani Al-Karim. Bila shaka tunaanzia hapo. Mu'jizatul Qur'ani Al-Karim, muujiza wa Qur'ani tukufu katika mambo yanayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha al-Qur'an al-azim, hadha al-Qur'an al-azim ni katika miujizati yake na ni mambo yanayomhusu yeye sallallahu alaihi wasallam, li'annahu alayhi unzil, kwa sababu kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio imeteremshwa hii Qur'an. Yaqul: i'lam anna kitab Allah al-aziz, fahamu, jua kwamba kitabu cha Allah kitukufu, muntawin, tawa yatwi, intawa yantawi. Kwa hiyo muntawin ni khabari ya anna kitab Allah al-aziz muntawin, ni chenye kukusanya, lakini wanawini al-munakkara al-manqusa fi raf'ihi wa jarrihi khususa. Taqulu hadha mushtarin mukhadi'un, mushtarin muntawin, تقول هذا مشتر مخادع وافزع إلى حام حماه مانع، كما قال الحريري رحمه الله تعالى في ملحته. منطو لأنه انطوى ينطوي، كون اسم فاعل na ni munawwan, ni ismu manqus hapo ilipo na ni munawwan kwa sababu ni rafi marfu. Anna kitab Allah al-aziz muntawin, kwamba kitabu kitukufu, kitabu cha Allah kilicho kitukufu ni chenye kukusanya ala wujuhim min al-i'jazi kathiratin, juu ya njia nyingi za kuwahemeza watu. I'jazi ni kuwahemeza watu, kuwafanya watu washindwe. Yani a'jaza yu'jizu i'jazan, ndio maana inaitwa mu'jiza, kitu chenye kuwahemeza watu. Kwa hiyo kimekusanya juu ya njia nyingi zenye kuwahemeza watu, yani kuwafanya, kuwatopea watu. Watahsiluha min jihati dhabti anwa'iha fi arba'a, na tahsili yake kupatikana kwake katika upande wa kudhibitiwa kwake, kudhibitiwa anwa'i zake ni katika aina nne. Awaluha husnu taalifihi, wa kwanza yao ni uzuri wa kutungamana kwake. Hili ni jambo la kwanza. Kuna aujuhi nne. Sasa katika kusoma, msomaji amesoma wajihi mmoja tena nusu, aujihi ziko nne. Sasa wajihi wa kwanza ni husni ya taalifi ile Qur'ani, ule utungo wake ulivyotungamanishwa, yale maneno yalivyokuwa yamepangika. Anasema husnu taalifihi ni uzuri wa kutungamana kwake, waltiami kalimihi, na kuungana maneno yake, waltiami kalimihi, na kuungana maneno yake, wa fasahatuhu, na ufasaha wake, wa wujuhu ijazihi, na njia za kufupika kwake, kufupishwa kwake, wa balaghatuhu alkhariqatu adat alarab, na ufasaha wake wenye kuchana ada ya Waarabu, yani umevuka ile ada na kawaida ya Waarabu. Waarabu wana kiwango fulani cha ufasaha kama kitakavyoelezwa hapo, kimefika mahali pa juu kabisa. Sasa ikija Qur'ani ikawapita hapo, ikachana zaidi ya hapo. Wa balaghatuhu, na balagha yake, alkhariqatu adat alarab, yenye kuchana, yenye kupasua ada ya Waarabu. Wadhalika, na hilo, annahum, ni kwamba wao Waarabu, Kanu arbaba hadha shan, walikuwa ndio mabwana wa jambo hili. Kanu arbaba hadha shan, walikuwa ndio mabwana wa jambo hili, mabwana katika mambo ya ufasaha. Wa fursana alkalam, na ni mahodari wa maneno. Wa fursana alkalam, na ni mahodari au mashujaa pia, mahodari wa maneno. Qad khussu min albalaghati walhikam, wamehusishwa wao kwa kupewa ufasaha na hikma, bima, kwa kiasi ambacho lam yukhassa bihi ghayruhum min al-umam, hapakuhusishwa kwa hilo, hawakuhusishwa kwa hilo wasiokuwa wao katika umma. Hakuna umma uliopewa ufasaha katika maneno kuwashinda Waarabu. Zungumza Kiswahili chako kwa ufasaha wa hali ya juu, Kiingereza chako na Kifaransa chako na lugha nyingine yoyote, maneno yako yote utakayozungumza hayawezi kufikia katika fununi za balagha katika lugha ya Kiarabu. Anasema qad khussu min albalaghati walhikam, wamehusishwa na ufasaha na hikma, bima lam yukhassa bihi ghayruhum min al-umam, kwa kiwango ambacho, kwa kiasi ambacho hawakuhusishwa kwa hilo wasiokuwa wao katika umam. Wa utu min dharabati lisan ma lam yu'ta insanun, na wakapewa katika utamu wa maneno. Wa utu, na wakapewa min dharabati lisani, katika utamu wa maneno, ma, kiasi ambacho lam yu'ta insanun, hakupewa mwanadamu yoyote. Wa min fasli alkhitabi ma yuqayyidu alalbab, na wakapewa katika upambanuzi wa maneno kiasi ambacho kinazifunga akili. Ma, kiasi ambacho yuqayyidu alalbab, inazifunga akili za ndani, kwa sababu albab ni jamu ya lub, lub ni ile akili ya ndani kabisa. Ja'ala Allahu lahum dhalika tab'an wa khilqatan, amejalia Allah hilo kwa wao kuwa ni tabia na ni maumbile, ni jambo wameumbiwa nalo, si jambo la takallufu kwao, wameumbwa hivyo. Wafihim gharizatun wa quwwatun, na kuna ndani yao tabia na nguvu. Yatuna minhu, wanaleta katika maneno hayo, ala albadihati bilajab, wanaleta maneno kwa haraka, ala albadihati, kwa haraka pasi na kufikiria, bilajab, wanaleta maajabu. Huwa wanaleta mambo ya maajabu kwa haraka kabisa kabla ya kufikiria. Albadaha au albadiha ni mtu kuwa na uwezo wa kuleta kitu kwa haraka pasi na kufikiria. Ukisema pap kakujibu pale pale, lakini bila kutafakari, lakini akaleta jawabu la ajabu kabisa na maneno ya kisawa sawa kabisa, sio lazima ukae ufikirie, la, yeye anaweza kujibu hapo kwa hapo, mkajibishana, akaleta maneno ya ajabu kabisa yenye ufasaha wa hali ya juu. Wayatuna minhu, na wanaleta kutoka kwenye maneno hayo, ala albadihati, kwa haraka pasi na kufikiria, bilajab, wanaleta maajabu. Wayudluna bihi ila kulli sabab, na wanaikaribia kwa maneno hayo kila sababu. Adla yudli, tumesoma katika faraidh kule, man adla bimayitin, ha, kullu mayitin adla bi untha mathalan, yani amemkaribia mayit, kullu man adla bi untha, kila aliyemkaribia mayit kupitia mwanamke, kwa kumkaribia yule aliyemkaribia mayit. Kwa hiyo wayudlun bihi, na wanakurubia kwa maneno hayo, ila kulli sababu, kwenye kila sababu, kwenye kila njia. Yakhtubuna badihan fil maqamat, wanahutubu kwa haraka pasi na kufikiria mambo vingi. Wa shadidil khatbi, na katika jambo kubwa wanahutubia katika shadidil khatbi, katika jambo kubwa. Wayartajizuna bihi, na wanatumia kwa uwazi wa maneno hayo, baina at-ta'ni wadh-dharbi, kati ya kukita na kupiga. Atakupiga kwa maneno hayo hayo na atakukita kwa maneno hayo hayo. Wayartajizuna bihi, na wanatumia kwa huo uwazi huo, baina at-ta'ni wadh-dharbi, kati ya kukita na kupiga. Wayaqdahun wayamdahun, na wanakosoa na wanasifia. Wayaqdahun wayamdahun, na wanakosoa, yani wanajeruhi. Akitaka kujeruhi akujeruhi kisawa sawa, akitaka kukusifia akusifie kisawa sawa. Wayatawassaluna wayatawassalun, na wanajikurubisha na wanafika kwenye lengo. Wayatawassalun, na wanajikurubisha kwenye jambo. Akitaka ukaribu na wewe anatumia ufasaha huo kujikurubisha na wewe. At-tawassul wal wasila maanahu at-taqarrub. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi Wasila ay alqurba, tafuteni kwake yeye Allah ukaribu, ndio maana tawassalun wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabili. Sawa. Kwa hiyo wayatawassaluna, na wanajikurubisha, wayatawassalun, na wanafikia katika lengo, wayarfaun wayadhaun, na wananyanyua na wanatweza. Watakunyanyua juu, watakuweka juu, wakitakuweka chini wanakubwaga mara moja. Fayatuna min dhalika bisihri alhalal, wanaleta kupitia huo ufasaha mvuto wa halali, sihri ya halali, kwa sababu inna min albayani la sihra, katika ufasaha ndani yake kuna mvuto, kuna uchawi, uchawi wa maneno. Wayutawiquna min awsafihim ajmala min simti al-al, na wanazungusha kutokana na ausafi zao ajmala, kitu kilichokuwa kizuri zaidi, min simti al-al, kuliko kidani cha lulu, kuliko uzi uliotungwa lulu. Simtu al-al, simtu durar, kidani kile na utungo ule wa lulu. Haya maneno ya ufasaha, anasema wayutawiquna min awsafihim, na wanazungusha, wanavisha koja lile, sababu tauq ni ile koja lile. Kwa hiyo yutawiquna, wanavisha koja, wanazungusha min awsafihim, katika wasifu zao au katika tawasifu zao, ajmala, kitu kilichokuwa kizuri zaidi, min simti al, kuliko uzi wa lulu. Fayakhda'una al-albab, wanazihadaa akili za ndani. Wayudhalliluna as-si'ab, na wanayafanya mepesi yaliyo mazito, yaliyo magumu. Wayudhalliluna as-si'ab, na wanayafanya mepesi yaliyokuwa mazito, yani yaliyokuwa magumu. Wayudhhibuna al-ihan, na wanaondosha vifundo. Kama watu wana mifundo watazungumza maneno, itaondoka mifundo. Wayudhhibuna al-ihan, na wanaondosha mifundo. Wayuhayyijuna ad-diman, na wanaamsha dukuduku. Adiman ile dukuduku lile katika roho. Naenda haraka haraka sana, ndio mwe haraka na nyinyi. Wayuhayyijuna ad-diman, na wanaamsha dukuduku. Wayujarriuna aljaban, na wanamtia ujasiri mtu muoga. Mtu muoga kinaweza kumwambia maneno mpaka akapata ujasiri. Wayujarriuna aljaban au aljaban, wanamtia ujasiri, wanamfanyia ujasiri, wanamtia ujasiri mtu muoga. Wayusayiruna an-naqisa kamilan, na wanamfanya aliyempungufu kuwa ni mkamilifu. Wayusayiruna an-naqisa kamilan, na wanamfanya aliyempungufu kuwa ni mkamilifu. Wayatrukuna an-nabiha al-khamila, na wanamuacha mtu mwerevu hali ya kuwa ni mwenye kuporomoka. Wayatrukuna an-nabiha khamila, na wanamuacha mtu mwerevu kuwa ni mwenye kuporomoka. Minhumul badawiyu, kuna miongoni mwao mtu wa mashambani, mtu wa vijijini. Dhul lafdhi aljazil, mwenye maneno mazito. Wal qawli alfasil, na maneno yenye kupambanua. Wal kalami alfakhm, na maneno mazito. Watab'i aljawhari, na tabia ya kiasili. Watab'i aljawhari, na tabia ya kiasili. Wa almanza'i alqawi, na mvuto wenye nguvu. Walmanza'i alqawi, na mvuto wenye nguvu. Wa minhum alhadari, na kuna katika wao watu wa mjini au mtu wa mjini. Dhul balaghati albari'a, mwenye ufasaha wenye kushinda. Dhul balaghati albari'a, mwenye ufasaha wenye kushinda. Wal alfadhi an-nasi'a, na maneno yaliyo wazi. Wal kalimati aljami'a, na maneno yenye kukusanya maana nyingi. Wal kalimati aljami'a, na maneno yenye kukusanya maana mingi. Wattabi'i sahl, na tabia iliyo nyepesi. Wattabi'i sahl, na tabia iliyo nyepesi. Watasarrufu fil qawli, na mwenye kugeuza geuza katika maneno. Alqalil alkulfa, yenye taklifu chache. Alkathir alraunaq, yaliyo na uzuri mwingi. Waraqiq alhashia, na yaliyokuwa mepesi katika kando kando yake. Wakilahuma, na watu wote hao wawili wa mjini na kijijini. Lahu fil balaghati alhujjati albaligha, ana yeye katika ufasaha hoja yenye kuathiri. Lahu fil balaghati alhujjati albaligha, ana yeye katika balagha hoja au katika ufasaha hoja yenye kuathiri. Walquwwati ad-damigha, na nguvu yenye kuzamisha. Walquwwati ad-damigha, na nguvu yenye kuzamisha. Walqidhu alfalij, na chembe chenye kupasua. Chembe, yani chembe nakusudia ule Ule mshale, alqidhu almualla, alqidahu, naam, walqidhu alfalij walmahyau annahiju, na njia iliyo wazi, walmahyau annahiju, na njia iliyo wazi. La yashukuna anna alkalama taw'u muradihim, hawatii shaka kwamba maneno ndiyo ni yenye kutii muradi wao. Taw'u, sawa, taw'u muradihim ni yenye kutii muradi wao. La yashukuna anna alkalama taw'u muradihim, hawatii shaka kwamba maneno ni yenye kutii muradi wao, kwa maana yale maneno yanafuata vile unavyotaka wao, watayatumia na kuyapeleka na kuyasarifu wanavyotaka wao, kwa mujibu wa vile wanavyotaka, wanachagua wanachokitaka. Yakhudhuna ma yashauna wa yad'un, yakhudhu ma yashau wa yada, yani anaogelea katika bahari ya maneno, anayakunja na kuyapeleka vile anavyotaka yeye. La yashukun anna alkalama taw'u muradihim, kitaka kujenga kwa maalum, sawa, lakini kwa majhuli itakuwaje? La yushakkuna, hawatiliwi shaka, lakini sivyo ilivyokusudiwa. Walbalaghatu milku qiyadihim, na ufasaha kuwa ndio milki ya uongozi wao. Qad hawa fununaha, hakika wamezikusanya fani zake. Wastambatu uyunaha, na wakachimbua zile chemchemu zake. Qad hawa fununaha, wamezikusanya fani zake. Wastambatu uyunaha, na wakazichimbua chemchemu zake. Wadakhalu min kulli babin min abwabiha, na wakaingia kupitia kila mlango katika milango yake. Wa ala usarha, na wakawa juu, wakalipanda juu jengo la balagha, Yani wakawa wamefikia juu, wamelikwea jengo. Wa ala usarha, na wakalikwea lile jengo. Libulughi asbabiha, kwa ajili ya kufikia kwenye njia zake. Faqalu fil khatiri wal mahin, wakasema katika maneno ya hatari na maneno yaliyoduni, yani maneno makubwa na yaliyoduni. Watafannanu fil ghathi wassamin, na wakabobea. Watafannanu, na wakabobea, fil ghathi wassamin, katika maneno mabaya na maneno mazuri. Ghathi ni kitu kilichokonda, kilichokondeana, kama ile alivyosema zauji kalahmi jamalin ghath, kama nyama ya ngamia aliyekondeana. Qalat alula zawji kalahmi jamalin ghath ala ra'si jabalin wa'a fala sahlun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. Kalahmi jamalin ghath, alghath ni kitu kigumu kabisa, sawa. Kisha anasema wayatafannanu fil ghathi wassamin, wakabobea katika maneno mabaya na maneno mazuri. Wataqawalu fil qulli wal kuthr, na wakasemeshana katika uchache na katika wingi. Watasajalu fil nadhmi wan nathr, na wakathibitisha maneno. Tasajal almusajal, katika balagha tulisoma siku moja at-tasjil, kuthibitisha, wakisha tasjil. Kwa hiyo watasajalu fi nadhmi wan nathr, na wakathibitisha maneno katika utungo na katika nathri. Utungo, an-nadhmu ni yale maneno yaliyo kwa shairi, na nathri ni maneno yaliyo kwa kawaida bila ya shairi, inaitwa an-nathru. Fama ra'ahum illa rasulun karim, hakuna aliyewafedhehesha wao isipokuwa mjumbe mtukufu sallallahu alayhi wasallam, bikitabin azizin, kwa kitabu kitukufu. La yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi, akiiendei kitabu hicho, akiiendei kitabu hicho batil mbele yake wala nyuma yake. Tanzilun min hakimin hamid, ni uteremsho kutoka kwa mwenye hikma mwingi wa kuhimidiwa au mwenye kuhimidiwa. Uhkimat ayatuhu, kitabu ambacho zimetengenezwa vizuri aya zake. Wafussilat kalimatuhu, na yakapambanuliwa maneno yake. Wabaharat balaghatuhu aluqul, na fasaha yake ikashinda au imeshinda fasaha yake akili. Ile fasaha imeshinda akili za watu. Wadhaharat fasahatuhu ala kulli maqulin, na ikawa juu. Wadhaharat, na ikawa juu, yani ikadhihiri, ikawa juu fasaha yake juu ya kila chenye kusemwa. Ala kulli maqulin, juu ya kila chenye kusemwa. Watadhafara ijazuhu wa ijazuhu, na zikasaidiana Yakasaidiana ule ufupisho wake ukasaidiana ufupisho wake, wa ijazuhu, na kuhemeza kwake, watadhaharat haqiqatuhu, na zikatiliana nguvu hakika zake, wa majazuhu, na majazi yake, watabarat fil husni matali'uhu wa maqati'uhu, na zimeshindana katika uzuri, watabarat fil husni, na zikashindana katika uzuri au ikashindana katika uzuri, matali'uhu, mianzo yake, matali'uhu, mianzo yake, wa maqati'uhu, na vituo vyake, ikawa vimeshindana katika uzuri. Wahawat kulla albayani majami'uhu wa badai'uhu, na ukakusanya uzuri wote, uwazi wote, majami'uhu, mikusanyio yake, wa badai'uhu, na uzuri wake. Wa'tadala ma'a ijazihi husni nadhmihi, na ukalingana sawa pamoja na ufupi wake uzuri wa utungo wake. Wa'tadala, na ukalingana sawa, ma'a ijazihi, pamoja na kufupishwa kwake, husnu nadhmihi, uzuri wa utungo wake. Wantabaqa ala kathrati fawaidihi mukhtaru lafdhihi, na yakafumbika, wantabaqa, na pakufumbika, ala kathrati fawaidihi, pamoja na wingi wa faida zake, mukhtaru lafdhihi, yenye kuchaguliwa katika matamko yake, yakawa yamefumbika pamoja na wingi wa faida, lakini yakafumbika yale yenye kuchaguliwa katika matamko yake. Kama tamko maalum imechaguliwa, imebeba maana nyingi. Wahum, na hali ya kuwa wao Waarabu, afsahu ma kanu fi hadha albabi majala, ni wapana zaidi wa vile walivyokuwa katika mlango huu kwa nafasi, wamekuwa na nafasi pana kabisa. Wa ashharu fil khitabati rijala, na ni maarufu, wametangaa zaidi katika khitaba, katika kusema yani, katika khitaba, rijalan, kwa watu wametangaa kuwa wana watu wenye kuzungumza sana. Wa aktharu fi ash-shi'ri was-saj'i irtijalan, na ni wingi zaidi katika shairi na katika saja, kuzungumza pasi na kujiandaa. Irtijali ni mtu kuzungumza pasi na kujiandaa. Wewe simama, ataleta maneno, atamshinda mtu aliyejiandaa mwezi mzima. Wa awsa' fi al-gharibi wal-lughati maqala, na ni mpana zaidi katika maneno mageni na katika lugha kwa maneno, bilughatihim, kwa lugha yao, allati yatahawarun, ambayo kwayo wanajadiliana, wa manazi'uhum, na mahali pa kuvutana kwao, allati, ambako, anha yatanadhalun, kwa lugha hiyo wanavutana. Sarikhan biha fi kulli hin, hali yakuwa ni mwenye kuwapigia kelele kwa lugha hiyo katika kila wakati. Wa muqri'an lahum bid'atan wa 20 aman, na hali yakuwa ni mwenye kuwagonga wao zaidi ya miaka 20, ala ruusi almalai ajma'in, kwenye mkusanyiko wa watu wote, kwenye makundi ya watu wote. Am yaquluna iftarah, bali wao wanasema ameizusha. Am kwa maana ya bali, am yaquluna iftarah, bali wao wanasema ameizusha. Makafiri wale wa Maka wanasema Mtume swalla salam jambo hili amelizusha tu yeye, hii Qur'ani katunga yeye. Sawa. Sasa kama ni hivyo, qul fa'tu bi suratin mithli, waambie leteni sura moja tu mfano wake, na nyinyi zusheni yenu Makuraishi nyote na ufasaha wenu, tungeni sura hii moja muilete. Qul, waambie, fa'tu bi suratin mithli, leteni sura moja tu mfano wake. Wad'u man istata'tum min dunillah, na muwaite mnaowaweza kinyume na Allah, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wenye kusema ukweli. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina, na mkiwa nyinyi mkatika shaka, yani mko ndani ya shaka, mkatika shaka kwa yale ambayo tumeyateremsha juu ya mja wetu, mimma, kwa yale ambayo nazzalna, tumeyateremsha, ala abidina, juu ya mja wetu, fa'tu bi suratin min mithlihi, basi leteni sura moja tu mfano wake. Wad'u shuhadaakum min dunillah, na waiteni mashahidi wenu kinyume na Allah, in kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wenye kusema ukweli. Fa in lam taf'alu, msipofanya, walan taf'alu, na katu hamtafanya. Kwema wale washirikina wale sanadid makuraishi wenyewe vindaki ndaki walikuwa mafasaha waliobobea, walipewa tahaddi, Walipewa challenge hiyo ya kuleta japokuwa sura moja tu, walishindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kushindwa kwao ni kuonyesha kwamba hakuna atakayeweza katika ulimwengu huu akatunga maneno yakafanana na Qur'an. Kwa hiyo haya maneno tu yanazungumzwa kwenye mitandao kwamba Sunani wametunga sura, Marekani wametengeneza Qur'ani yao, maneno yatawatia shaka wavivu na wajinga katika dini, kwa sababu hakuna atakayebabaika kutofautisha kwamba hii ni Qur'ani au sio, ila mjinga, ila mjinga. Na hawa ndio mzigo katika Uislamu, wajinga ndio mzigo katika Uislamu. Lakini Waislamu wote wangekuwa katika diraya ya dini yao na maarifa, hawana namna ya kuweza kuchezea jambo lolote la dini. Halete Qur'ani yako, ukiandika itakuwa si Qur'ani, gazeti, maneno tu kama kwenye gazeti. Sisi tuendelee na Qur'ani yetu, sura 114 tuko nazo, huwezi kuongeza hata nukta Qur'ani, kwa sababu imehifadhiwa na visomo vyake vyote. Ukisoma ukipindisha ulimi utajua hiki ni qiraa cha Khalaf, hiki ni qiraa cha Hamza. Ha? Wa Hamza ma azkaha min mutawarri imaman saburan lilqur'ani murattila. Tutajua hii ni Hamza, tutajua hii ni Al-Kisai imesoma, huu ni Abu Amir, hiki ni qiraa cha Ibn Kathir, ha? Au huu ni Nafi'. Sawa, hakuna atakayebabaika hata kidogo. Kwa hiyo hawawezi kutunga japokuwa kuongeza japokuwa kalima. Ulimwengu mzima wakusanyike, makufari wote waongeze japokuwa kalima moja ndani ya Qur'an, hakuna atakayebabaika na hilo zaidi ya wale wajinga katika Uislamu. Angalieni hilo, hili ni jambo la kulitazama. Wewe mjinga usijue Qur'ani, sisi hatuwezi kubabaika na jambo hilo. Kwa hiyo watu wote wakijua Qur'ani na hivyo ndivyotakiwa, basi Qur'ani itakuwa imehifadhika na wala haitambabaisha mtu yeyote. Ukimwona mtu babaika na hilo kwa kutumia message, angalia hiyo, ujue huyo ni mjinga. Sawa, mjinga, na yeye ni mzigo katika Uislamu. Hili jambo litakalo lifutwe kwa Uislamu lisiwepo. Na makafiri wao wanaogopa Uislamu kwa hilo, kwamba Uislamu wako madhubuti katika dini yao, ngome yao ni madhubuti, haipenyeki. Na laiti wangekuwa waweza wangefanya hizo karne zilizopita 1800, 1700, wakati wa giza pengine, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Kisha asema sio hao makafiri tu, mathalan waliokuwa Amerika, waliokuwa China, waliokuwa wapi, India, wapi, kwamba ni hao tu. La, qul la in ijtama'at al-insu wal jinn, waambie laiti kama watakusanyika watu na majini. Sasa watumia na majini pia, Ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, juu ya kwamba walete mfano wa hii Qur'an. La ya'tuna bimithlihi, hawataweza kuleta mfano wake. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, wajapokuwa baadhi yao ni wasaidizi wa baadhi nyingine. Yani japokuwa wakasaidiana wenyewe kwa wenyewe, kwamba sasa sio wanadamu tu, katika mabunge yao na majini pia wahudhurie, katika miswada yao ya kuandika wale majini wakubwa maradatul jinn nao wawepo, weka dhumma hapo, hapa tia kasra, andika hivi, wakasaidiana. Alafu hii ni Qur'ani sasa. Hawawezi. Kama waliweza kule wakina Paulo, hawataweza huku katika upande wa Muhammad wa ashabuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, kila kitu kimehifadhiwa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hakuna mtu anaweza kuleta kitu, ni sisi tu sasa twashindwa wenyewe. Kadhalika anasema Allah, qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin, waambie basi leteni sura 10 tu mfano wake zenye kuzuliwa. Muftarayati, hali ya kuwa ni zenye kuzuliwa, zileteni. Leteni Qur'ani yote, hamtaweza. Leteni aya 10, yani sura 10, hamtaweza. Basi sura aya moja tu au sura moja tu, hamtaweza. Wameambiwa leteni yote. Sawa. Ala yatu bimithli hadha alquran, sawa, la yatuna bimithli, hilo hawaliwezi. Basi kama hamwezi, fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyat, leteni sura 10 tu mfano wake. Labda mtoke mwanzie sura gani? Suratul Qari'a mathalan mpaka mwisho, yani suratul Nas, kutoka Al-Qari'a mpaka An-Nas. Leteni kama hizo tu 10 tu.
Sio kutoka Baqara, kutoka Fatiha Baqara mpaka Yunus mathalan, huko hamtaweza, huko ni bahari ndefu kabisa. Leteni kuanzia Al-Qari'a, sawa, mpaka Suratul Nas, sura 10 tu ambazo mwaweza kuzitunga, zitungeni, zileteni, alafu zifanane na Qur'ani, ziwatatize watu kwamba sasa Qur'ani ni hii au hii. Leteni. Hawataweza. Kama hawawezi hilo, basi leteni sura moja tu, fatu bi suratin mithlihi, leteni sura moja tu mfano wake, kama inna a'tainaka al-kauthar, lete sura kama hilo, leteni. Na hilo pia hawataweza. Anasema Allah, yaquluna iftara.